Hali gani na karibu mtazamaji wa 2gendah TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo, mahakama ya wilaya ya Iringa inamhukumu kifungo cha miaka 30 jela Elisha Mkoko baada ya kukutwa na hatia ya kumlawiti mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 10 aliyekuwa akisoma darasa la 5 katika shule ya msingi Igeleke iliyopo Manispaa ya Iringa. Mtuhumiwa Elisha Mkoko mwenye umri wa miaka 20 alikuwa akijishughulisha na kazi ya kinyozi na alikuwa akifanyia vitendo hivyo hapo hapo katika kazini kwake eneo la Mtwivila. Kesi hiyo ilikuwa na mashahidi 7 akiwemo mwalimu wake aliyegundua kuwa mtoto huyo anatoa harufu, ndipo akatoa taarifa kwa uongozi wa shule na baadaye uongozi wa mtaa, na alipopelekwa hospitalini vipimo vya daktari vilionyesha mtoto huyo ana michubuko iliyoonyesha kuwa mtoto huyo alikuwa ameingiliwa kinyume na maumbile. Mtoto huyo alikuwa akiishi na bibi yake kwa sababu baba yake ni mtu wa kusafiri na mama yake anaishi Dar es Salaam kutokana na kutengana na mumewe. Mwendesha mashtaka wa serikali Vincent Masalu aliomba mahakama kutoa adhabu kali ili iwe fundisho kwa sababu mtuhumiwa amemharibia mtoto huyo maisha yake kisaikolojia, lakini pia vitendo hivyo vimezidi kuongezeka mkoani Iringa. Mahakama ilipompa nafasi ya kujitetea Mkoko hakuwa na chochote cha kuongea, hivyo mahakama ikamhukumu kifungo cha miaka 30 jela. Na kushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike 2gendah TV kwa habari na matukio.